Umesikika ukisema Simba akimtoa Ahly pale Cairo ukatwe kidole, kweli?
Yaani bila shaka. Na kisu na yani hata sasa hivi kisu nkanoe, nimpe huyu mwenyewe. Huyu mwenyewe nimpe kisu. Akishinda naeka hapo kokote hapo atakaye anikate kidole.
Wanaboko, wanachama, wanaenonga, wana Che Malone Fondoh, wana Kibu Dennis, uogopi?
Yaani hamna mtu namuogopa pale.
Kibu alikukanda.
Yaani sio kunikanda tu. Mimi nishakanda mara ngapi? Sisi na wao nani anaongoza kumfunga mwenzie? Aseme mwenyewe nani anaongoza kufunga mwenzie?
Kwa hiyo sasa nafasi ya Simba ni ipi kwenye mchezo wa leo?
Yaani yule anakula kala nyingi, kala ndogo nne. Kala ndogo nne.
Nne kweli nne, unajua Ahly hajamfunga Simba nne muda.
Ndogo nne. Kala ndogo nne. Kala ndogo nne yule.
Kwa hiyo anatoka mnyama.
Mapema.
Mnyama ambaye unamdharau ana ngao tayari ipo kabatini msimu huu, wewe huna hata kitu.
Mimi na ngao ngapi tangia mashindano ya na ngao ngapi? Na ngao ngapi? Wewe muulize mimi na ngao ngapi? Kwanza historia kombe jipya kwa nimeinua mwenyewe. Kombe jipya nimeinua mwenyewe.
Sasa tukirejea kwenye NBC jana kwa Mkapa, chupu chupu Azam watoke 2-2, yani watoe sare ashufu na nyie. Nini ambacho kimewafanya Azam wawe wazuri na wakamate kiungo kushinda nyoa? Kwa sababu muda mwingi Azam walionekana wakiprocess mpira.
Azam mtoto mdogo tu. Azam kafosiwa kufungwa. Wewe pale kuna Pacome. Kuna Aziz Ki. Anasema nini? Yule kalazimishwa kufungwa. Azam kalazimishwa kufungwa. Na kinacho yani yule tutamfunga mpaka yeye mwenyewe amchukue engineer yule amweke pale. Yani atumamsajili engineer. Ndio kwa tumfungi. Lakini akitaka sisi atufunge amchukue engineer amweke pale basi amaliza shughuli. Lakini akopo engineer amfungi.
Kinachosikika chengine ni kwamba Yanga kwa Azam ni kama wana uhasama fulani na mechi ya Azam na Yanga wanakamia, lakini mara kadhaa Azam na Simba wamekuwa wakipata matokeo, Azam sare, eza ushindi. Nini ambacho nakiona kwenye michezo hii ya wanaume wa Dar es Salaam?
Yaani Azam miaka hii tu ndio sisi sasa hivi tunamburuza. Lakini hapo nyuma alikuwa anatusumbua sana. Akifika kwa Simba anamwachia vizuri tu. Lakini Anamwachia vizuri tu.
Anamwachia, anamkanda. Simba inamkanda Azam kipindi kile, wana Meddie Kagere, wana James Kotei, wana Shaibubu 4-2 kwenye ngao, walikuwa na watu.
Si mipango mipango. Wa miaka minne wamechukua ubingwa mipango, mara corona, mara hivi, mara hivi, marefa kibao wanaonunua. Mipango mipango tu.
Aziz Ki sio ambaye pekee alifunga goli tatu kwa maana ya hat-trick, mpaka Faisal Salum aliyotoka Jangwani na kuitumikia klabu ya Azam naye amefunga hat-trick jana. Lakini baada ya mchezo kutamatika, mashabiki wa Simba walisikika kusema Aziz Ki anacheza kama Chama ila hamfikii Chama kwa ubora. Triple C, Mwamba wa Lusaka.
Yaani muona ile kombe ile wanasema wao ile. Ile kombe mimi naona kama limekosewa. Limekosewa kivipi? Yaani hii ingekuwa nchi inatafuta timu moja ya klabu, Simba angetoka wachezaji wawili tu pale.
Nani na nani?
Yaani sasa sisi tungemtoa yule Chamaloni. Umeshaona? Yaani pale tungemchukua Chamaloni pengine na Zimbwe tu basi.
Kwa hiyo Chamaloni na Zimbwe ukiwatoa Simba wakienda Yanga moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi.
Yaani Chamaloni nitamweka, ila Zimbwe anasubiri.
Kwa Joyce Lomalisa Mutamba.
Yule anasubiri. Kwa waziri wa maji anasubiri vizuri.
Tupe ahadi yako tuisikie vizuri ili kesho tuje kushuhudia either unakatwa kidole ama tumshuhudie Alhabibi akiwa anavunja kadi yake. Simba na Ahly pale Cairo, nani anapita na kwa ushindi wa goli ngapi?
Yaani Ahly anapita vizuri bila wasiwasi yani. Yaani hadi off time kashakula mbili. Hadi yangu hadi off time kashakula mbili. Alafu mpira tukimaliza tunapiga mbili nyingine. Wanapiga mbili. Maana mimi mwenyewe niseme tunapiga mbili. Ah, mimi nipo Yanga. Yaani hadi off time kashakula mbili, nyingine anapigwa mbili nyingine, biashara imeisha.
Goli nne.
Peace ciao, wanatia mbili peke yake. Tunaambia.
Kila Zimbwe kama alimkamata.
Ah, amkamata mpira mipango bwana hapa wewe.
Shukrani kwa muda wako. Baada ya mechi kutamatika, tutawasiliana afu kesho tuonane, tuone nini ambacho kimetokea.
Uje hapa, uje hapa ushuhudie kama nikate kidole, uje hapa mapema.
Shukrani.
Hamna shida, karibu sana.